E bwana Mnandi, mambo vipi?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, niko fresh, niko good, siko upande wako.
Mimi niko fresh pia. Bwana, press imefanyika, baadhi ya maneno yamezungumzwa pale na viongozi akiwemo Mangungu. Amesema maneno anamtupia tupia bwana hayana ukweli wowote ule, na amesema anaendelea kumtupia maneno atashughulika nao.
Awali ya yote kabla sijaenda kukujibu maswali yako, kwanza nipende kuwaomba mashabiki wa mpira na washabiki wote ambao wanapenda michezo ya aina mbalimbali, maana sio mpira tu, na michezo mingi ambayo tunashiriki katika taifa letu, na wale hata hawashiriki michezo pia, kwa Watanzania kwa ujumla, tukutane pale KMC Complex siku ya Jumapili tarehe 21 kwenda kufanya harambee ya ufunguzi wa AFCON, ambaye hili jambo tunalifanya sisi tu kwenye taifa la Tanzania, katika mataifa yote ambayo wamewasili pale nchini Morocco kwa ajili ya hii AFCON ambayo inaanza tarehe 21 siku hiyo ya Jumapili. Maana tunaanza sisi kukata utepe wa kuifungua AFCON rasmi kupitia ardhi yetu ya Tanzania. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi na kuna mambo mbalimbali yatafanyika pale siku hiyo kama watatufuatilia kwenye vyombo vya habari. Lakini pia nije kwenye swali lako la msingi la kuzungumzia kwamba Murtaza Mangungu amefanya press na viongozi wenzake, sawa, kuzungumzia yale ambayo yametokea kwenye mkutano na mengineyo ambayo tunasema na kadhalika, kusema kwamba yeye yoyote ambaye atamzungumzia vibaya binafsi atamchukulia hatua. Mpaka sasa alishafanya hivyo, kuwachukulia watu hatua ambaye hazina mashiko. Sasa hivi kuliko bakia hicho alichokisema yeye, sisi tunakigeuza. Alichokizungumzia cha kuwachukulia watu hatua, kilichobaki ni kuchukuliwa yeye hatua, kwa sababu kashapeleka mashabiki mbalimbali kwenye sehemu ambayo haistahili na mpira, sawa. Na tulishazungumza sana, maanake hiyo kauli ambayo kaizungumza leo kwenye press, sisi tunaichukua hiyo kauli kuibadilisha, sasa tunampelekea moto yeye. Yeye ndo atachukuliwa hatua na washabiki na wanachama wa klabu ya Simba ambaye imetengenezwa hii timu na wazee wetu kwa jengo moja tu la kutengeneza undugu, kutengeneza umoja katika taasisi ya michezo na taasisi mbalimbali, lakini yeye amekuja kutengeneza beef ndani ya Simba Sports. Sasa tunamwambia sasa ajiandae kisaikolojia muda wowote na wakati wowote. Hizo hatua ambaye yeye anasema atazichukua, alishazichukua lakini hazijafanikiwa. Sisi sasa kama wana Simba ndo tunaenda sasa kuchukua hizo hatua kwenda kumpeleka huko anapopahitaji yeye.
Ukisema kuchukua hatua maana yake ni kwamba lazima uwe na ushahidi, na kwa upande wenu anaweza kuwa na ushahidi kwa baadhi ya maneno ambayo mnasema nyewe mitandaoni, lakini nyewe ushahidi wa upande wake yeye kwamba mchukulie hatua ni upi? Kipi hasa ambacho amekifanya ambacho nyewe kitawapatia jeuri ama nguvu ya kwenda kumchukulia hatua ikiwa ushahidi hamna?
Ushahidi tunakosaje sasa? Tunaanzaje kukosa ushahidi? Yeye Subiri basi.
Na ushahidi mnani?
Yeye anawezaje kuwa na ushahidi afu sisi wanachama au mashabiki tukakosa ushahidi? Kwani mpaka leo hii tunamwataki kiongozi kwenye klabu yetu? Ni kiongozi gani anatajwa sana ndani ya klabu ya Simba?
Kutajwa sio shida, ushahidi ni nini? Kosa ni nini?
Kosa lake si kushindwa kuongoza vizuri klabu ya Simba. Unataka ushahidi gani? Yani wakati yeye ni kiongozi wa klabu, ameshindwa kutimiza yale matakwa ya wanachama na mashabiki ndani ya klabu. Sasa unataka ushahidi gani? Kwa sababu hao wanaongoza taasisi nje ya mpira. Si anaongoza taasisi ndani ya mpira. Sasa unataka ushahidi gani mwingine? Sisi ushahidi ambao tunaochukua sisi ule wa kuwachukua baadhi ya wanachama kwenda kuwapeleka polisi, ambaye kwenye katiba hakuna kifungu chochote kinachoongea kwamba mwanachama ama mshabiki akizungumzia klabu yake, sawa, pale inapoona haiendi sawa, yeye amchukue ampeleke sehemu isiyostahili. Hakuna sehemu unakosema kwamba mwanachama mashabiki akiongelea klabu yake achukuliwe apeleke kwenye jopo la polisi. Maana yeye amekeuka na kuivunja katiba ya klabu ya Simba. Kwa hiyo sisi sasa kama wanachama tunaenda sasa kusimama kidete na kauli yake. Sisi ndo tunaenda sasa kumchukulia hatua kwenye hili. Sababu ameshaikosea katiba ya Simba, ameshawakosea washabiki na wanachama wa klabu ya Simba. Sasa tunasubiri nini kumchukulia hatua? Kwa hiyo huko alikotupeleka sisi, maanake na yeye pia kuna muhusu kule. Kule kumchagui Juma wala Shabani. Kule anaenda mtu yoyote ambaye anaenda kinyume na utaratibu wa taifa husika, sio mpira, taifa husika, kwa sababu kila sehemu kuna sekta yake. Kwa hiyo yeye anaposema kwamba wale ambao wanamuongelea vibaya ataenda kuwachukulia hatua na kuwashtaki. Sasa jukumu la kumpeleka yeye limeshafika. Kashapeleka wanachama wangapi? Central Chang'ombe kashapeleka wangapi?
Lakini bwana Mnandi, ukiachana na hilo kumchukulia hatua, kuna kusoma arubadili, kuna maombi mnaita arubadili ambayo inatarajiwa kufanyika mapema sana wiki inayoanza, maana yake kati ya tarehe 22 23. Hili la kumchukulia hatua linaambatana hiyo arubadili ama pengine liko nje ya hilo?
Kwa mimi binafsi hilo liko nje ya maono yangu. Sawa, mimi siku zote huwa napenda kukaa nje ya kuumia, huwa sipendi kupepesa macho. Hilo liko nje ya maono yangu. Waliokuwa na maono na hilo basi wataliendea hilo.
Maana yake wewe haungi mkono swala la arubadili?
Mimi sio siungi mkono, ila halipo kwenye maono yangu, na si umenielewa? Yaani halipo kwenye maono wangu na sioni kama niliweza kutoa suluhisho kwenye jambo letu.
Maana yake halina faida.
Mpaka kauli alizozungumza leo kwenye press anamaanisha kabisa, yani sawa sawa kumpigia mbuzi gitaa aendelee kula majani vizuri.
Alitakiwa afanye nini sasa kwenye mkutano wa leo?
Afanye nini? Itakuwa jambo la kwanza la kuzungumza la msingi kabisa. Sawa eh? Engineer Hersi baada ya kwenda kwenye mkutano kule Qatar Doha ambao unahusiana na FIFA, ule hauhusiani na uwenyekiti wake wa vilabu barani Afrika. Alitakiwa Azungumze pale kwamba tunamchukulia hatua Engineer Hersi kwa kile ambaye alikifanya kwenye mkutano kule Doha Qatar. Hilo ndio lilikuwa jambo la msingi kwenye ile press ya leo. Lakini jambo la pili, kuja kuutaarifu umma ni kitu gani kitafanyika kuelekea msimu ujao wa uchaguzi. Hivyo ndio vitu vya kwenda kuzungumza pale. Sio eti yule ananizungumzia anamchukulia hatua. Uchukulia hatua, uchachukua hatua mara ngapi? Na umefika wapi? Watu wanaenda kule, mwisho wa siku wanatoka wanarudi kuendelea na majukumu yao nyumbani. Muda wa kumchukulia yeye hatua umefika. Naomba unisikilize kwa makini. Mimi sijawahi kumuogopa mtu. Mimi namheshimu mtu anaposimama kwenye taasisi aliopewa dhamana na wanachama na yeye kuiheshimu. Mangungu hajaiheshimu taasisi aliopewa dhamana na wanachama, na nilimwambia kabla hajaingia Simba. Sio labda kwamba napepesa pepesa macho nazungumza sasa, nilimwambia kabla hajaingia Simba na ndo anachokifanya sasa hivi. Kwa hiyo muda wa kumchukulia yeye hatua, kwa sababu kashaivunja katiba. Kama kaivunja katiba, maana yake tunaenda kumchukulia hatua.
Lakini kwenye moja ya hoja ambazo ameziongelea ni pamoja na kuhusiana na katiba kwamba taratibu zinazoendelea kwa ajili ya kuboresha katiba. Hilo halijawatia matumaini nyie na kuona sasa kwamba yuko kwenye njia sahihi mkiacha kumlalamikia na kumtuhumu?
Hiyo katiba anaenda kuiboresha wapi? Nyumbani kwake na familia yake? Katuita kwenye mkutano na Wizara ya Michezo kupitia naibu waziri wa michezo Mwana FA alikuwepo pale. Kaainisha kila kitu kwamba sisi hatuna mamlaka ya kuamua lolote, mnaamua nyinyi na mnapitisha nyinyi. Sisi kazi yetu ni kutoa baraka tu kwenye jambo lenu. Lakini mwisho wa siku yule mwamba, vile vipengele ambavyo vinatakiwa vifanyiwe maboresho kwenye katiba vimesomwa pale na mwanasheria. Baada ya kumalizika itakuwa kijiti kirudi kwetu ili tutoe maoni yetu, kipi kipite, kipi hakiko sawa kikarekebishwe, ili katiba ifanyeje, ipite. Wenye mamlaka kupitisha jambo kwenye katiba ni wanachama wa klabu ya Simba, sio mtu na familia yake blaza. Sawa, mnielewe kwa makini. Wenye mamlaka wa kupitisha jambo lolote kikatiba ni wanachama wa klabu ya Simba na sio mashabiki. Naomba tuelewane hapo. Wenye mamlaka kupitisha kipengele chochote kwenye katiba ni wanachama wa klabu ya Simba ambaye ni sisi. Kwa hiyo mimi nisikilize kwa makini. Hicho alichokizungumza leo kwamba wako kwenye hatua za mwisho kwenda kupitisha katiba ni no. Hiyo katiba atakwenda kubadilisha au kupitisha ni ya yeye na genge la wenzake lile la mipango. Hiyo ndo katiba yao, lakini sio katiba ya klabu ya Simba. Itaenda kupitishwa. Katiba ya klabu ya Simba inapitishwa na wanachama wa klabu ya Simba ambaye yeye kashindwa tupitishe kwenye mkutano mkuu ambaye umefanyika pale. Sawa? Ndio nakumbuka ulikofanyika pale. Pale kashindwa kupitisha, anaenda kupitishia wapi? Kwa hiyo katiba ya klabu ya Simba, hayo maboresho yatapitishwa na uongozi mpya wa klabu ya Simba utakaokuja 2026. Yeye ameshashindwa. Yeye muda wake umeshaisha, akae pembeni akaangalie familia yake. Lakini habari ya kusema kwamba tupo kwenye hatua za mwisho kwenda kupitisha vipengele vya katiba ni never, sahau. Hiyo katiba atakayopitisha labda familia yake, sio Simba Sports.
Bwana, mimi nikushukuru sana Mnandi.
Asante sana.
Okay, asante.